Billahi minashaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo niko hapa kuzungumza juu ya Bibi Fatima Tuzahra ambaye ametukuzwa sana katika historia ya Kiislamu. Bibi Fatima alayha salam alizaliwa mwaka 615 au mwaka wa 615 AD na akafa katika mwaka wa 11 baada ya Al-Hijra. Bibi Fatima ni mwanamke ambaye ametukuzwa sana katika Uislamu au katika historia ya Kiislamu kwa sababu ya ushujaa wake na kujitolea kwake. Kwa kweli hatuwezi kuzungumza juu ya Bibi Fatima, hata tukichukua siku moja hatuwezi kumaliza historia yake kwa sababu ya utukufu ambaye ako naye, akiwa yeye ni katika wanawake wane walosifiwa ambaye ni wanawake wa peponi. Mmoja wao akiwa ni Bibi Asia ambaye alikuwa ni mke wa Firaun, wa pili akiwa ni mamake Bibi Fatima Tuzahra ambaye ni Bibi Khadija alayha salam, watatu akiwa ni Bibi Mariam mamake Nabii Isa alayhi salam, na mwisho ni Bibi Fatima Tuzahra alayha salam ambaye ndio mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyojua Bibi Fatima babake alikuwa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mama yake alikuwa ni Bibi Khadija Kubra alayha salam. Katika turudi kidogo tuangalie katika familia ya mamake Bibi Fatima. Bibi Fatima mamake alikuwa akiitwa Khadija binti Khuwailid ambaye babake Khadija alikuwa ni mojawapo wa wale ambao walikuwa wakichunga Al-Kaaba pamoja na babu yake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni Abdul Muttalib. Katika familia pia kulikuwa na ami yake Bibi Fatima ambaye alikuwa akiitwa Usaid, na yeye ndio mwenye kuanzisha kikundi ambacho kilikuwa kikitetea haki za wanyabiashara, watu wenye kufanya biashara katika Maka, ambaye alianzisha kikundi hicho ambacho kilikuwa kiitwa Hilful Fudhul. Kikundi hicho kilikuwa kikitetea wanabiashara kwa sababu kuna wakati mmoja mtu mmoja alikuja kufanya biashara Maka na akawa mali yake yamechukuliwa na akawa hakuna mahali popote ambapo anaweza kwenda kujitetea. Kwa hivyo kuanzia hapo ndugu yake Bibi Khadija akaanzisha kikundi ambacho kilikuwa ni cha kutetea haki za wenye kufanya biashara. Katika hiyo familia pia kulikuwa na ami yake mwingine pia alikuwa akiitwa Usaid, ambaye na yeye alikuwa akitetea haki za watoto wa kike ambao walikuwa wakizikwa wakati wao wakiwa hai. Maanake tunaelewa kuwa katika historia ya Kiislamu kabla mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaanza kuitangaza dini ya Islam, mwanamke yoyote au msichana yoyote aliyokuwa akizaliwa wakati huo alikuwa akizikwa akiwa yuko hai. Kwa nini walikuwa wakiwazika? Maanake walikuwa wakisema kuwa katika hana faida yoyote katika biashara. Ya pili pia walikuwa wakisema kukitokea vita yoyote basi ule mtoto wa kike hawezi kwenda kupigana. Na alafu pia walikuwa wakisema kuwa ule msichana akikua anaweza kuja akatoroka na kijana yoyote ambaye alikuwa si wa ukoo wao. Kwa hivyo wao walikuwa wakichukia watoto wa kike sana, na ndio maana walikuwa wakiwazika watoto wa kike wakiwa hai. Kwa hivyo tunaona katika familia ya Bibi Khadija alayha salam kulikuwa na uadilifu tangu hapo mwanzo.
Kulikuwa na watu ambao walikuwa wakisimamia haki za binadamu. Maanake tunaambiwa wao walikuwa wakiamini Mungu mmoja, na ni kutokana na Mtume Ibrahim alayhi salam. Kwa hivyo wao familia ya Bibi Khadija walikuwa wakiabudu Mungu mmoja. Bibi Fatima alipozaliwa alipewa jina la mamake ambaye ni mamake Bibi Khadija, ambaye naye pia alikuwa akiitwa Fatima Khuwailid. Kwa hivyo alipozaliwa akawa yeye ndugu zake wote wamekufa wa kiume, kwa hivyo akawa yeye ndiye atasimamia biashara ya babake. Kwa hivyo akawa yeye anaitwa, hata alikuwa akiitwa Amiratu Quraysh kwa sababu ya mali ambaye alikuwa nayo aliyoyarithi kutoka kwa babake. Bibi Khadija alikuwa na mfanyikazi mmoja ambaye alikuwa akiitwa Maisara. Maisara alikuwa ni mfanyikazi ambaye alikuwa akisafiri, maanake Waarabu walikuwa wakisafiri kwenda Syria na Yemen kwenda kufanya biashara kule, wakirudi zao Maka. Kwa hivyo Maisara akawa ni mfanyikazi ambaye alikuwa amemsimamia Bibi Khadija biashara yake. Sasa siku moja akasikia sifa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maanake mtume wakati huo alikuwa akifanya kazi yake, actually alikuwa akifanya ni biashara, alikuwa akifanya akitafuta vibarua, akifanya biashara. Kwa hivyo akasikia sifa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa yeye ni akienda na biashara yako mahali popote, akipeleka biashara yako yeye anakuletea faida kubwa na biashara anaifanya vizuri. Kwa hivyo akamwalika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje aende kwanza, aende Syria, aende na biashara yake, aende akamfanyia biashara. Basi mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata kazi kwa Bibi Khadija wakati ule, akaenda akaipeleka biashara yake Syria. Aliporudi, manake Bibi Khadija alimtuma Maisara mfanyikazi wake aende na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waliporudi, Maisara akakaa chini na kumhadithia vile walivyokwenda kufanya biashara Syria. Basi Maisara alisema, sijawahi kuona tumefanya biashara na watu wengi sana, lakini sijawahi kumuona mtu ambaye anafanya biashara kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bibi Khadija akamuuliza kwa nini? Akamwambia yule ni mtu ambaye anafanya biashara na kufanyia biashara na hakuna chochote ambacho anachochukua. Unaona, wakati huu kuna wakati mwingine ukimtuma mtu huwezi kumwamini, hata kama wakati mwingine ni ndugu yako, lakini anakwenda kufanyia biashara na anakuiba kidogo. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulingamana na Maisara alisema alifanya biashara yake, akamnadia biashara yake kama ambayo ilikuwa ni yake yeye mwenyewe, na akampatia faida kubwa sana. Basi Bibi Khadija akafurahi sana na akasema atampatia mara mbili ya commission ambayo walikuwa wamesikizana kuwa atampatia. Baadaye akamwambia sasa pia nataka pia kidogo uniende na Yemen. Maanake kama tulivyosema Waarabu walikuwa wakifanya kazi, walikuwa wakienda biashara zao Syria au Yemen. Akamwambia pia nitakutuma uende Yemen kunifanyia biashara, maanake nimefurahi sana umenifanyia biashara yangu vizuri sana na nakuamini sasa. Kwa hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Yemen na biashara ya Bibi Khadija, kulikuwa na mfanyikazi mmoja pia alikuwa akiitwa Nafisa, walikwenda naye pia. Basi yeye anasema wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifanya biashara yake, mapumzikoni, akifika wakati wa kupumzika, anakwenda anakaa peke yake, na anasema pale nikiona akikaa peke yake namuona akisoma kitu fulani, na amekaa peke yake kimya, lakini kuna kitu fulani anasoma, kumaanisha kuwa baada ya biashara, wakati wake wa mapumziko, alikuwa akienda na akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakati wote ule yeye alikuwa katika kujikumbusha na kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Bibi Khadija yeye akawa anashangaa sana, huyu ni mtu aina gani? Manake wakati huo kulikuwa hakuna watu aina hiyo. Basi Nafisa akakaa chini naye akamuuliza, je, Bibi Khadija hutaki kuolewa? Bibi Khadija akamuuliza, mbona umeniuliza swali hili?
Nafisa akamwambia, mimi ningetaka sana na kuombea upate mume. Akamwambia, lakini mume mwenyewe nitatoa wapi? Akamwambia, mbona unasita, unashangaa nikikwambia hivyo? Nishakuchagulia tayari, olewa na Mtume na Muhammad ibn Abdullah. Basi Bibi Khadija akashtuka akasema, niolewa na Muhammad mbona? Akamwambia, olewa na Muhammad manake umeona vile ambavyo ameangalia biashara yako na yaonekana ni mtu ambaye si rahisi kupata Maka. Basi Bibi Khadija akafikiria mara mbili na akasema, basi ni sawa, basi kama hivyo ndivyo umeona na ni vizuri pia, na nitakutuma wewe uende kwa ami ya Mtume ambaye ni Abu Talib, ambaye aliyomlea kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopoteza wazazi wake wote wawili. Basi Nafisa akaenda kwa Abu Talib, ami ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaenda akamjulisha habari hizo. Basi ami yake akasema, basi nitazungumza na Mtume kwanza, wacha nimzungumzie kwanza Muhammad, alafu kisha akikubali itakuwa ni sawa. Basi Abu Talib akamzungumzia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ikawa imekubalika. Basi sasa wakakubali na wakapanga siku ya kuoana, wakaoana, na mwenye kufanya nikaa, mwenye kufungisha nikaa ni ami yake Abu Talib alayhi salam. Tunaona pale walipoana watu wengi labda wanafikiria, maanake Bibi Khadija alikuwa na pesa nyingi sana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatakuwa na shida tena. Maanake ilikuwa ni mtihani pia kwa Mtume, maanake wazazi wake walikufa akiwa mdogo, na akawa yeye amechukuliwa na Abu Talib, na ikawa Abu Talib pia na watoto wake hawakuwa na mali nyingi sana. Kwa hivyo mtu atatarajia labda Mtume akimwoa Bibi Khadija basi yeye atakuwa ni tajiri sana, lakini la. Katika Quran tunaambiwa kuwa Mwenyezi Mungu lazima ampatie test ama mitihani anayempenda. Kwa hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa atikuwa ameolewa na mke mwenye pesa nyingi. Matatizo mengi Mwenyezi Mungu alimjaribu akampatia mitihani mingi sana. Katika miaka yao ya kwanza ilikuwa akapata mtoto wa kwanza ambaye alikuwa ni Abdillah. Mtoto huyo akafa. Mtoto wa pili ambaye alipatikana pia wa kiume, Qasim, naye kukaa muda mrefu naye akafa. Basi ikawa ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ikawa kila wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitembea kule Maka, watu wote wanamtukana, wengine wanasimama kando ya barabara wakimtukana, wakimwita Abtar. Maanake Abtar kama tunavyojua ni mwenye kukosa ukoo. Maanake wao Waarabu walikuwa wakiamini kuwa watoto wa kike au wa kiume wakifa basi wewe unakosa ukoo. Basi wakawa wakimtukana sana mpaka ikafika wakati pale Mwenyezi Mungu akamteremshia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sura ambaye ni sura Kauthar. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shaniaka huwal abtar. Basi akaambia wao wenye kukuita abtar ndio watakatikiwa na vizazi vyao, lakini Mwenyezi Mungu akampromise Mtume kuwa kizazi chako kitaendelea mpaka siku ya Kiyama. Pale Mtume akapata mtoto wa kike ambaye ni Bibi Fatima alaiha salam. Basi Mtume alipopata ule mtoto wa kike, Waarabu wakawa wakimtukana, Makureshi wale wakizunguka wakimwambia, wewe bado huna kizazi, maanake sasa umepata mtoto wa kike na bado wewe ni abtar, maanake huna ukoo. Kwa sababu ya nini? Umepata mtoto wa kike. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, huyu ambaye nimepata ndiye ni kutoka, yani kutoka katika akhira, yeye ni kutoka mbinguni. Na akawa akiwaambia pia harufu ya Bibi Fatima ni harufu ya akhira. Kwa nini? Maanake tunajua katika miaka hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amesafiri alipopata kwenda Isra wal Miraj, alikuwa amenusa harufu ya Janna, na alijua kuwa harufu ambayo Bibi Fatima alikuja nayo ni harufu ambayo ni ya peponi. Kwa hivyo wakaendelea kumtukana, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Akusema chochote wala akufa moyo. Wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na wasiwasi, maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa ishamuahidi kuwa utakuwa na kikoo, ana ukoo. Wenye kukosa ukoo ni wale ambao wanakuita abtar, lakini wewe ukoo wako utaendelea mpaka siku ya Kiyama. Na ndio tunaona kuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokamana na kizazi cha Bibi Fatima ukoo wake utaendelea mpaka Imam Zamana sahibu zaman apate kurudi. Kwa hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakufa moyo. Ngoja turudi kidogo tuangalie wakati Bibi Khadija akijifungua Bibi Fatima ilikuwa namna gani. Wanawake wote walikuwa hawakuamini kuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kulikuwa na chuki sana. Wakati ule ambapo Bibi Khadija alipohimiri mimba na ikawa wakati wake umefika wa kujifungua, nyumba yake ilikuwa tupu. Kulikuwa hakuna mwanamke yoyote ambaye angeweza kuingia katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja kumsaidia. Maanake watu wanaume zao wao wanawake walikuwa wanamchukia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikawa wakati ameshikwa na uchungu, Bibi Khadija akawa yuko peke yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuma mabibi ambaye tunaambiwa ni mabibi wa peponi. Mwanzo akamtuma Bibi Mariam ambaye ni mamake Nabii Isa. Akarudi akamtuma Hawa ambaye ni mwanamke wa kwanza ambaye alikuwa ni mke wa Adam. Alafu watatu akamtuma na Bibi Asia ambaye ni mke wa Firaun. Kisha akamtuma na Bibi Kulthum ambaye alikuwa ni dadake Nabii Musa alayhi salam kuja kumsaidia Bibi Khadija kujifungua. Bibi Fatima kama tulivyosema akazaliwa katika mwaka wa 615 baada ya Nabii Isa. Baada hivyo kukawa kuna shida nyingi sana katika familia ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akawa anampatia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mitihani mingi sana. Alizaliwa wakati kuna mitihani mingi mikubwa mikubwa, kama vile ambavyo tunaona wakati kama huu kuna nchi ambazo zinapewa sanctions. Yaani nchi ambazo zinapewa sanction katika biashara. Wakati ule ule pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wenye kukubali Uislamu na familia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaenda wakafungiwa mahali ambapo palikuwa kiitwa Sheib Abi Talib, na wakakaa pale miaka 3. Kwa nini? Maanake wale Makureshi walikuwa bado hawajamkubali Mtume na hawajakubali Uislamu. Kwa hivyo ni kama kupigana vita na wao, wakamfanyia sanctions, ikawa wale mabibi wote, mabinti wote wa Kiislamu hawawezi kuolewa na Makureshi, na wala hakuna mtu yoyote ambaye atakayefanya biashara na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wala Bibi Khadija. Kwa hivyo biashara yake ikawa inaanguka, na walipokwenda wakafungiwa kule Sheba Abi Talib, ikawa biashara imeharibika. Pesa alizokuwa nazo akawa hizo ndio pesa ambazo anazitumia kuwalisha wale ambao walikuwa na wao na kuangalia mahitaji yao ya kila siku, mpaka ikaendelea hivyo, wakawa hawana chochote chakula. Bibi Khadija alikuwa akifanya nini walipokuwa kule? Yeye alikuwa akijinyima yeye na akampatia kile ambacho alikuwa nacho, akampatia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwanae na wale wote ambao walikuwa nao. Yeye tunaambiwa ilifikiria wakati mpaka akila majani ya mwituni. Basi Bibi Khadija kwa sababu ya hali ile na wasiwasi na kumsikitikia mume wake mambo yale ambayo yanaendelea na kumsikitikia mwanae mambo yale ambayo yanaendelea, akawa amekuwa mdhaifu katika mwili wake na akawa afya tena hana. Na pale pale baada ya kutoka pale, baada ya miaka 3, Bibi Khadija alayha salam akaga dunia. Bibi Fatima alayha salam amebakia yatima bila mama. Bibi Fatima alikuwa bado ni mdogo sana, kama miaka 5 tuseme. Kwa hivyo hata mamake akiwa kitandani pale, yeye ndiye alimuuguza. Kwa hivyo alikuwa yeye ni nurse wa mamake. Akawa akikaa chini naye akampatia kama ni dawa, akampatia na maji, akakaa chini naye akazungumza. Mtoto wa miaka 5 anakaa na mamake akimwangalia mpaka mamake akafariki. Basi baada ya hivyo akawa yeye atamwangalia babake. Akawa ni yeye peke yake ndani ya nyumba na baba yake. Basi Bibi Fatima tunaambua aliendelea kumwangalia Mtume Kwa hali na mali. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo yalikuwa ni magumu sana akitoka kwenda kuhubiri huko nje Uislamu, watu wanamfuatia, wengine wanamtupia uchafu. Tunajua historia ya Abu Lahab na mke wake. Mke wa Abu Lahab alikuwa akifagia uchafu wote, akifagia kwenye nyumba yake, akauweka kando. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akipita pale kuelekea kwenda kuhubiri Uislamu, anachukua ule uchafu wote anamtupia Mtume. Kuna wakati mmoja pia naye Abu Lahab akachinja ngamia. Alipomchinja akatoa uchafu wote wa ndani, alafu akamgoja Mtume katika Alkaba alipokwenda kuswali, akamtupia uchafu wote Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Bi Fatima tunaambiwa alikuwa akimfuata tu nyuma yake kama vile mtoto wa ngamia anavyomfuata mamake. Basi alikuwa akimfuatia tu, alipomwona babake ametupiwa uchafu akaenda akamtoa. Na pale ndio Mtume alimwangalia mwanae akamwambia, kweli wewe ni mamake babake. Akampatia jina ya Ummu Abiha kwa sababu ya vile ambavyo alikuwa akimwangalia. Kwa hivyo tunaona Bibi Fatima amekuwa mkakamavu tangu akiwa mtoto mdogo kabisa, na akawa yeye yuwafanya kazi ambaye mama au mke angekuwa akifanya kazi mume wake, au mama angekuwa akifanya kazi mwanae. Lakini Bibi Fatima katika umri ule mdogo amefanya kazi hiyo yote. Kwa hivyo amefanya kazi sana akimwangalia babake, na hii ni example ama ni mfano wetu sisi kuangalia wazazi wetu. Bibi Fatima tunaambiwa alikuwa miaka 5 tu mamake akifa, lakini amefanya kazi ambaye ni ya kufanywa na mtu mzima. Kwa hivyo Bibi Fatima akaendelea kumwangalia babake hadi wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo yalizidi kule Maka, akawa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atagura kutoka Maka kuelekea Madina. Basi katika ile kugura, historia tunaijua kuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka na usiku na akaelekea zake Madina. Bibi Fatima wakabakia Maka. Kwa hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ishamwagizia Imam Ali alayhi salam kuwa mimi nitaondoka, na nikishaondoka utalala kwenye kitanda changu, na baadaye mambo yakishapoa kidogo, baada ya siku chache, basi wewe ndio utakaowalete wale walobakia Maka, walete hadi Madina. Basi pale tunaambiwa Imam Ali alayhi salam aliwachiwa Fatima watatu aende na wao Madina. Wa kwanza alikuwa mama yake ambaye ni Fatima binti Asad. Wa pili alikuwa ni Fatima mtoto wa Hamza, mjomba wake Mtume ama ami yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na watatu ilikuwa ni Bibi Fatima Zahra ambaye ni mtoto wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akawa yeye amewachukua wale Bibi Fatima na mabibi wote ambao walobakia kule Maka. Kuna kisa kimoja ambacho kilitokea wakati ambapo wanapotoka, Imam Ali alayhi salam akawa anafuatwa na Makureish, wanasema baba ami yako ametoroka, ambaye ni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulitaka kumuua lakini ametoroka kwa usiku. Kwa hivyo na wewe sasa hatutokuachilia na watu wako mpaka tutawaua, na sasa tunamfuatia mwanae ambaye ni Bibi Fatima tumuue. Basi tunaambiwa ulikuwa ukifika wakati Imam Ali alayhi salam akikasirika, macho yale ambayo anakuangalia nayo hata ukiwa karibu nayo unatoroka. Maanake wakati huo hasira ilikuwa ikimpanda na watu wakamuogopa. Kwa hivyo wakati ule tunaambiwa kando na nyakati zingine aliwaangalia hao wenye kusema kuwa watamuua Bibi Fatima na watawaua wote ambao walikuwa wamfuate Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pale wakaogopa wakaenda zake. Kwa hivyo yeye akawa ameweza kuwapeleka kuelekea na wao kule Madina. Na tunaambiwa ilipofika Madina, kabla hawajafika Madina, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemwambia Bibi Imam Ali kuwa mimi nimekwenda, lakini nitakungojea mahali ambapo palikuwa pakiitwa Quba, ambayo Quba tunajua ndio msikiti wa kwanza au foundation, msingi wa kwanza wa msikiti wa kwanza katika Uislamu baada ya Mtume kuanza kueneza Uislamu. Basi.
Akamngojea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamngojea Imam Ali alayhi salam. Alijua kuna matatizo, lakini alimwamini Imam Ali alayhi salam kuwa ataweza, na kwa kweli aliweza, na akenda akafika Kiba, pale Kuba, na wakakutana na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kisha wakaelekea zao Madina. Walipofika Madina, jambo la kwanza Mtume alipofanya baada ya kujenga msikiti, jambo la kwanza alofanya ni kuwaunganisha watu ili wawe ndugu mmoja. Kwa hivyo alikuwa akiunganisha watu wawili wawili kutoka Maka na wale wa Madina ili kusudi kuwe na uwiano pale na masikizano. Akaunganisha watu wote, ikabakia yeye tu na Imam Ali. Basi watu wakamuuliza, na wewe umetuunganisha sote hivyo, na wewe utakuwa ndugu ya nani? Basi akasema, mimi na Imam Ali alayhi salam, huyu ndugu yangu, kama vile Harun alikuwa na Nabii Musa alayhi salam. Basi pale pale Bibi Fatima akafikiria, akaona kweli kama kuna mume ambaye atakuja kunioa labda itakuwa ni huyu Imam Ali alayhi salam. Basi wakaishi kule, wakaishi Madina, wakaendelea mpaka ikafika wakati watu sasa wanakuja kumtaka kumwoa Imam Ali, kumwoa Bibi Fatima, samahani, kumwoa Bibi Fatima alayha salam. Basi watu wengi walikuja kumtaka mkono wa Bibi Fatima. Tunaambiwa kina Abubakar walikuja kutaka mkono wa Bibi Fatima, Mtume akakataa. Kina Umar ibn Khattab walikuja kumtaka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakataa. Kina Abdurrahman bin Auf walikuja pia, Mtume akakataa. Mshilio Abdurrahman akamwangalia Ali bin Abi Talib akamuuliza, na wewe wangoja nini? Akamuuliza, nangoja kitu gani? Akamuuliza, mbona na wewe usiulize mkono wa Bibi Fatima? Imam Ali alayhi salam alikuwa ni mwenye haya sana. Basi yeye akawa hapana, akamwambia mimi sitoweza kwa kweli, nina haya na naona haya kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi Abdurrahman alayhi salam, Abdurrahman bin Auf, samahani, akamwambia pana, kama wewe unashindwa basi mimi nitamwambia Mtume. Basi akaenda kwake akamwambia, mimi nitamwambia Mtume kuwa unataka kumwoa Bibi Fatima. Basi akienda akamwambia Bibi Fatima, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu Mtume akaenda kwa Imam Ali akamuuliza, mbona hujaniambia kuwa unaweza kuwa unataka kumwoa mwanangu? Basi Imam Ali akasema, sikutaka kukusumbua hata kidogo, maanake mimi sina kazi, sina chochote, sikutaka kupatia mzigo wewe mtume wetu. Mtume akasema, la, wacha mimi mwenyewe nimwende Bibi Fatima nimuulize, basi ikiwa yeye atakubali basi hakuna matatizo yoyote. Kwa hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda akamuuliza Bibi Fatima, na kwa kawaida mwanamke yoyote akiuliza kama ataolewa, hata kama ni babako atakuuliza, kwa sababu ya ile haya hautosema, hautaitikia. Bali Bibi Fatima akanyamaza na akawa mwenye kuangalia chini tu. Basi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza tena na tena, Bibi Fatima akawa yuangalia chini, lakini kuangalia chini Mtume akaelewa kuwa Bibi Fatima amekubali. Basi akaenda kwa Mtume, kwa Mama Ali akamwambia kuwa mwanangu amekubali kuolewa na wewe. Basi sasa ikawa itakuwaje sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kumuuliza ni nini, kwa sababu tunajua katika Uislamu mahari lazima itolewe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa sasa hana njia, nitamuuliza vipi Imam Ali alayhi salam ana nini ambacho atakachompatia Bibi Fatima kwa mahari. Basi akamwita Muslim bin Aqil akamwelezea, naye Muslim bin Aqil akaenda kwa Umu Salama. Basi Umu Salama akaenda naye akamuuliza Imam Ali. Basi Imam Ali akaja akamwambia Mtume, nina vitu vitatu tu Mtume wa Mwenyezi Mungu, sina chochote, unavyoniona sina chochote, sina mali yoyote. Akamuuliza una nini? Akamwambia nina ngao ambayo tunaitumia kwenye vita, ngao ambayo inatumiwa katika vita kujizuia ili kusudi usiumie. Cha pili niko na upanga ambaye naye pigania katika vita. Na ya tatu na nina Nina farasi mmoja. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, upanga usiuze, maanake ni wa kupigana katika vita vya Uislamu, katika Uislamu. Na pia farasi usimuuze, maanake utakuja kumtumia pia katika vita. Sasa kilichobakia ni ngao. Basi nenda uze hiyo ngao yako, alafu yale mapeni ambayo utakayowapata ndio utamtolea Bibi Fatima mahari. Basi akaenda akauza ile ngao, na ile ngao ikatoka dinari 480. 480 dinars. Basi hiyo haya ilikuwa si mapeni mengi sana, lakini hicho ndicho alichokipata. Na basi akaja akamwambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapeni haya ndio nimepata kwa kuuza ngao yangu. Mtume akamwambia ni sawa, maanake katika Uislamu tumeambiwa ikiwa binti atakuwa akitaka kuolewa asiitishe mahari mengi. Hivi sasa unaona wanawake wanaitisha mahari makubwa sana, mpaka hata akija akiolewa, hata wanaume wengine wanakimbia kwa sababu ya nini? Mahari amekuwa mengi sana. Kwa hivyo yeye hataweza kulipa. Mwanamume ana haja na binti ya muoe, lakini kwa sababu ya mahari anatoroka. Ule binti anakaa hivyo, maanake anatafuta, anapeana kiwango kikubwa cha mahari. Ha? Na wengine pia wanaoa na mahari yao makubwa, lakini wanakaa mwishaingia kwenye familia, badala ya kuanza mambo mengine mwanza kulipa madeni ya mahari, ambaye katika tumepewa wasia na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiwezekana tuitishe mahari kidogo tu ambaye yataleta furaha katika ndoa yako.